Rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Iqra, soma. Somo letu Iqra, soma. Hii ni aya katika aya za Qur'anul Karim. Soma. Naleta hili soma kwa wale matulabu ilmi, watafutaji wa elimu. Iqra ndio somo letu, soma. Naleta hili kwa wale wanaotafuta ilmu. Wanasema wanachuoni, man izdada ilman izdada tawadhua, man izdada ilman izdada tawadhua, mwenye kuzidisha elimu pia huzidisha unyenyekevu kwenye ibada za Allah na kwa viumbe wenzake. Mwenye kuzidisha elimu pia huzidisha unyenyekevu kwenye ibada na kwa viumbe wa Allah. Iqra, soma. Wewe mtafutaji wa elimu, jinsi ambavyo unaendelea kusoma, unaonaje elimu yako? Inakuzidishia unyenyekevu kwenye ibada na kwa viumbe, au inakupa kibri? Inakuzidishia unyenyekevu au kibri? Jipime kwa haya matatu. Wanasema alilmu thalathatu ashbari, elimu inazo shubiri tatu. Alilmu thalathatu ashbari, ilmu inazo shibiri tatu. Shibri ni kipimo hiki kutoka hapa mpaka hapa, yani upana huu kutoka hapa mpaka hapa, hapa mpaka hapa, ndiyo shubiri. Sasa elimu ili ufikie mwisho, yani ili ufikie kuona kwamba umefikia kiwango na elimu, ni lazima upite katika shubiri tatu. Soma. Man izdada ilman izdada tawadhua, mwenye kuzidisha elimu huwa anazidisha unyenyekevu kwenye ibada yake na kunyenyekea viumbe wenzake. Je, wewe msomaji wa elimu umezidisha kunyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu na kwa viumbe, au umezidisha kujiona, umezidisha kuasi? Alilmu thalathatu ashbari, elimu ina shubiri tatu. Sasa jiangalie wewe mwenye kusoma ilmu, uko kwenye shubiri ngapi? Uko kwenye shubiri ya kwanza, shubiri ya kati, au shubiri ya mwisho? Wanasema man dakhala shibra al-awwala takabbara, man dakhala shibra al-awwala takabbara, mwenye kusoma elimu akiwa kwenye shubiri ya kwanza huwa anaingiwa na kibri. Mwenye kusoma elimu akiwa kwenye shubiri ya kwanza huwa anaingiwa na kibri. Kwa wewe ndugu yangu ambaye umemaliza kusoma digrii ya kwanza, digrii ya pili, digrii kadhaa katika elimu, lakini bado una kibri, ujue bado katika shibiri ya kwanza. Hata kama unazo markazi, una markazi kubwa kama Mwanza nzima hii ndo markazi yako, lakini bado hujawa na tawadhu, bado uko kwenye shubiri ya kwanza. Man dakhala shibra al-awwala takabbara. Kwa hiyo wewe ambaye ni shekhe, wewe ambaye ni ustadhi, jipime elimu ulionayo, una tawadhu au una kibri, kwamba kila mtu anataka umpige radi, unataka watu wote wafuate madhehebu yako, pamoja kama kuna madhehebu nyingine, atakayekuwa madhehebu khilafa na wewe hajaongoka. Hebu jiangalie, jipime hapa, uko kwenye shughuli ya kwanza ya ngapi?
Man dakhala shibra thani tawadaa, mwenye kuingia kwenye ile shubiri ya pili huwa anakuwa ni mnyenyekevu. Man dakhala shibra thania tawadaa, mwenye kuingia kwenye shubiri ya pili, katoka shubiri ya kwanza kaingia shubiri ya pili, huwa anakuwa ni mnyenyekevu. Hata kama mtu huyo atakuwa kasoma thanawi tu peke yake, kasoma mutawasiti tu peke yake, utamwona anakuwa ni mnyenyekevu. Kwa hiyo wewe ambaye una madigrii mengi lakini bado unawagawa Waislamu bila sababu, utakuwa unazidiwa na huyu mtu ambaye ana thanawi lakini anaweza akawaunganisha Waislamu. Hata kama atakuwa na thanawi lakini ameruka shibiri ya kwanza kaingia kwenye shibiri ya pili. Man dakhala shibra thalitha alima annahu la ya'lam. Man dakhala shibra thalitha alima annahu la ya'lam, atakayefia kwenye shubiri ya tatu huwa anajiona hajajua chochote katika elimu ya dini. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Man dakhala shibra thalitha alima annahu la ya'lam, ataikiingia kwenye shubiri ya tatu anajua kama yeye hajajua kitu. Yani kila anapokwenda kwenye maeneo hivi huona yeye azidiwa sana na walio pale. Sio kwamba akienda kwenye maeneo yale aona yeye ndo awazidi wote kuliko pale. Hii ni kwa wewe, Iqra, soma. Kwa hiyo ukisoma uyaelewe haya. Maelezo haya nimeyaleta kwa ufupi. Unaweza kuyapata wapi? Tafuta kitabu kinaitwa Hilyatu Talibil Ilmi. Hilyatu Talibil Ilmi ni kitabu cha Bakar Abu Zaid, ni kitabu cha Shekhe Alim Bakari Abi Zaid, Bakari Abu Zaid. Soma kitabu hicho. Kwa ukurasa wa kitabu nilicho nacho mimi ni ukurasa wa 79. Utayakuta yako mengi hapa yanahusu watu ambao ni matalibu ilmi, mashekhe, utakuta wako hapo. Na hii ni mwanzo wa madarisi ya kuzungumza na watu ambao wanatafuta elimu. Ni mwanzo. Tutaweka kwenye kila tunaporusha masomo, basi lisikose somo linalozungumzia mwenye kutafuta elimu, kwa sababu leo imefikia watafutaji elimu hawana adabu hata kwa mashehe zao. Pamoja na kwamba shekhe aliyokusomesha wewe utakuwa umesoma zaidi kuliko yeye, na wewe una uwezo wa kumsomesha, hupaswi kumdharau kwa chochote. Imetokea duniani mashekhe waliosomesha wanafunzi wao walibadilika baadaye kuwa ni wanafunzi wa wanafunzi wao. Hupaswi kumvunjia adabu shekhe wako kwa chochote. Tunaishiliza hapo. Ilmu ni shubiri tatu. Uko shubiri gani? Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.